Kwa jina naitwa Ali Omar Juma, ni mwanasheria na wakili wa kujitegemea hapa Zanzibar, ambapo shughuli zangu za ofisi ya wakili zipo hapo Mwanakwerekwe, na mimi ni wakili wa Mahakama Kuu ambaye nimesajiliwa kisheria na kwa ajili ya kusaidia umma katika huduma za kisheria na mahakama. Katika uzungumzaji wetu wa leo tunapozungumzia suala la sheria namba 1, sheria namba 1 ya mwaka 98 ambayo ni sheria iliyoanzishwa uwepo wa masheha hapa Zanzibar. Sheria hii katika ujumla wake imezungumzia nini maana ya sheha. Kwa mujibu wa kifungu cha 15 cha sheria ya masheha, sheria namba 1 ya mwaka 98, kifungu cha 15 kifungu kidogo cha pili kinamzungumzia nani ni sheha, na kimeelezea kwamba sheha ni mtu ambaye amechaguliwa na kuteuliwa kusimamia majukumu katika shehia kwa ajili ya kutanua huduma za utawala bora na kutekeleza wajibu na maagizo ya serikali kuu ambayo yanatakiwa yafikie katika ngazi za chini za wananchi kwa ajili ya kuwapatia huduma za wananchi pamoja na kuwatatulia kero zao na kuweka kumbukumbu zinazotokea katika shehia husika. Sheria hii ambayo imeanzishwa Zanzibar ni sheria ambayo sheha hachaguliwi bali sheha anateuliwa. Ukisoma kifungu cha 15 kifungu kidogo cha pili inaeleza kwamba sheha atachaguliwa, lakini mimi kama mwanasheria naona kifungu hicho kwamba kimezungumzia general law, lakini sheha hachaguliwi. Hapa Zanzibar sheha anateuliwa na ofisi ya mkuu wa mkoa ambayo ndiyo yenye mamlaka ya kufanya hivyo, na analishwa kiapo na afisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo niseme tu kwamba sheria hii ni sheria iliyopitwa na wakati kwa sasa, kwa sababu ufanisi wake na majukumu yake ya kisheha ni majukumu ambayo yanawagusa wananchi. Kwa hiyo sheha anapoteuliwa na mkuu wa wilaya anaenda zaidi kisiasa badala ya kwenda kiutumishi wa umma. Sasa ni vyema sheria hii ikafanywa marekebisho ili kifungu cha 15 kifungu kidogo cha pili kikazungumza kwamba sheha ni mtu ambaye atachaguliwa na wananchi wenyewe katika shehia ambayo anatoka, asiwe awe anakuwa appointed na RC, yani Regional Commissioner wa mkoa. Kufanya hivyo si kuwatendea haki wananchi, na unakuwa si utawala bora, inakuwa ni utawala wa maagizo, kwa sababu sheha anawajibika kwa mkuu wa wilaya katika shughuli zake. Kwa hiyo na anapokea maagizo kutoka kwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo hata kama wananchi watapingana na maagizo ya mkuu wa wilaya, it means kwamba sheha anawajibika kutekeleza wajibu aliopewa na mtu ambaye amemteua, si kutekeleza maagizo wananchi wanataka nini. Na sheha kwa mujibu wa sheria hii anafanya shughuli zake kwa kushirikiana na wananchi. Kifungu cha 3 cha sheria hii namba 1, sheria ya mwaka 98, kimetamka majukumu na wajibu wa kazi za sheha. Sheha kwa mujibu wa sheria hii amepewa majukumu matatu katika sheria yake. Kwanza, sheha anatakiwa kutambua wakazi wanaohamia katika shehia yake. Pili, sheha anatoa vibali vya ngoma na matanga au shughuli yoyote inayofanyika katika shehia yake. Tatu, sheha ana wajibu wa kutunza kumbukumbu za vizazi, vifo na matukio ya kijamii ambayo yanatokea katika shehia yake. Huu ndio wajibu wa sheha. Lakini ukiangalia sheria hii inampa mamlaka makuu sheha, kwa sababu leo sheha amepewa mamlaka ya kutoa barua za kuwatambua wananchi wake hadi pale wanapokwenda katika mahakama kuchukua dhamana ya mtu ambaye ametuhumiwa mahakamani kwa kosa la jinai, kwamba huwezi kupata dhamana mpaka upate barua ya sheha. Sasa huu utaona kwamba wajibu huu aliopewa sheha sasa ni wajibu mkubwa ambao unakiuka haki za binadamu, kwa sababu haki ya dhamana haipaswi kuwa ya kisiasa. Haki ya dhamana Ni haki ya kikatiba. Katiba yetu ya Zanzibar imeweka kwamba kila mtu ana haki ya kupewa dhamana pale ambapo anatuhumiwa kwa kosa la jinai. Lakini dhamana hiyo ambayo imetajwa katika katiba na sheria mbalimbali za Zanzibar inaporwa na sheria namba 1 kwamba ili upate dhamana lazima upate barua ya sheha. Kwa hivyo hata mimi nikienda nikiwa Mzanzibari, nikiwa na ushahidi na uthibitisho wote kwamba huyu ambaye ameshtakiwa mahakamani nataka nimchukulie dhamana, hata nikitoa pasipoti yangu, nikitoa vitambulisho vyangu, siwezi kukubalika kwamba mimi nina haki ya kumchukulia dhamana mtu huyo, lakini lazima nipate barua ya sheha. Au wakati mwingine unaambiwa lazima awe mfanyakazi wa serikali, kwa maana kwamba mtu wa kawaida Zanzibar hana haki ya kumchukulia dhamana mtu ambaye amewekwa rumande. Sasa hii ni sheria ambayo inahitaji marekebisho. Kwa upande wangu, kwa maoni yangu, nikiwa kama mwanasheria naona kwamba kifungu hichi ambacho kimempa mamlaka hayo sheha ni ukiukwaji wa haki za binadamu, sana si utawala bora. Kwa sababu ili uwe sheha, kwa mujibu wa sifa hii za kuchaguliwa kwa sheha, ili uwe sheha inasema kwamba kwanza unatakiwa uwe Mzanzibari, uwe na umri usiopungua miaka 40, uwe na elimu ya msingi, yani uwe unajua kusoma na kuandika. Lakini ukiangalia masheha wengi, walio wengi wanajua kusoma na kuandika, lakini kwa tabu sana. Hili ni tatizo kwamba masheha wengi ambao wanachaguliwa na ofisi za mikuu wa mikoa wanatumika zaidi kisiasa, si kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Dhamira ya serikali kuanzisha sheria hii ilikuwa nzuri, lakini imepotoshwa kwa kutumika zaidi kisiasa, na sheha zaidi wanatumika katika kisiasa katika kipindi cha uchaguzi, kwamba wao sasa tume ya uchaguzi inapokwenda kwenye daftari la wapiga kura, sheha anaulizwa, unamtambua kwamba huyu ni mkazi wa shehia yako? Akisema tu kwamba huyu simtambui, huna sifa za kuandikishwa kwa mpiga kura. Haya mambo yameleta mgogoro mkubwa na kusababisha hata mauaji katika chaguzi mbalimbali, jambo ambalo sheria hii ndiyo chanzo cha mauaji hayo na kusababisha migogoro mikubwa katika jamii. Sasa ukiangalia sheria hii ni sheria ambayo inatakiwa ifanywe marekebisho makubwa sana. Kwanza, sheha asiwe mtu wa kuchaguliwa na serikali. Sheha awe ni mtu, asiwe mtu wa kuteuliwa na serikali. Sheha awe ni mtu wa kuchaguliwa katika uchaguzi mkuu au uchaguzi wa serikali za mitaa, na wananchi wawe na haki ya kumchagua sheha wanayemtaka. Serikali kung'ang'ania kumwapointi sheha kwamba mkuu wa mkoa ndiyo anamwapointi sheha katika sheha fulani, huu ni ukiritimba, ni ukiukaji wa haki za msingi za utawala bora. Na sheria hii imesema kwamba lengo lake ni kutoa huduma kwa wananchi katika ngazi za chini na kutanua wigo wa utawala bora kutoka serikali kuu kuja kwa wananchi. Sasa kama ni kutanua wigo, wape uhuru wa wananchi kuchagua kama vile wanavyochagua diwani. Sasa serikali inajenga hofu, kwa sababu serikali zetu za Kiafrika mara nyingi zinawekeza nguvu zaidi katika siasa kuliko maendeleo. Ukiangalia sheria namba 1 mwaka 98, tafsiri yake nyingi inaenda katika nguzo za kisiasa, uwekezaji katika siasa, na haiwekezi zaidi katika maslahi ya kiuchumi na kijamii, ambao sheria hii inatakiwa ijikite zaidi, kwa sababu kumpa sheha mamlaka haya makubwa ya kuratibu shughuli zote za kijiji au za mtaa au za matukio ya kijamii katika sheria yake. Lakini mtu huyu anaweza kutumika zaidi kisiasa, kwa sababu akiambiwa na mkuu wa wilaya kwamba tunataka taarifa za mtu fulani katika sheria yako ambaye sisi hatumpendi, ofisi ya mkuu wa wilaya, taarifa zikapelekwa dhidi ya mtu yule, mtu yule anakuja kukamatwa, anawekwa ndani na hawezi kutoka hapo kwa sababu tu ametuhumiwa na ofisi ya sheha kwamba anafanya vurugu. Ukiangalia sheria hii imempa mamlaka sheha kwamba endapo wewe umeitwa na ofisi ya sheha au umekiuka sheria hii, au sheha umemtuhumu au mmegosana au pengine amekutuhumu kwa jambo ambalo si sahihi na ukapelekwa mahakamani, sheria hii inaelekeza kwamba unaweza ukafungwa jela. Mahakama ikikutia hatiani, unaweza ukafungwa jela kwa kifungo kisichopungua mwezi mmoja au faini isiyopungua shilingi 300,000. Sasa huu ni wajibu wa kisheria kwamba sheria lazima ilindwe. Kifungu hichi kimeweka mamlaka ya kuogopa ili wananchi waogope, watii sheria bila shuruti. Lakini kifungu hichi utakuta kwamba huyo mtu ambaye Amepelekwa kuwatumikia wananchi, si chaguo la wananchi. Vipi unampa mamlaka ya kwamba sasa aweze kuadhibu, kutiwa faini na kufunga hata mwezi mmoja jela? Mahakama inaweza kumfunga mtu huyo kutokana na ushahidi tu wa afisa wa sheha na kamati yake, ambayo pengine wanamtuhumu mtu huyu ni chama A au ni chama B, pengine hawaelewani kisiasa. Mtu huyo anaweza kupelekwa mahakamani kwa sababu tu ofisi ya sheha haimpendi, au kwa sababu tu mtu huyu yupo pale ambapo anaonekana kwamba ni aggressive kwa maslahi ya ofisi ya sheha. Sasa sheria hii ni vyema sasa ikaboreshwa ili kwenda na utawala bora na mfumo wa vyama vingi. Sheria hii haikidhi mahitaji ya sasa ya wananchi. Sheria hii inahitaji kupitiwa upya ili kuwapa wananchi fursa ya good governance, ya utawala bora na wa haki, kwa sababu sheria zetu za Zanzibar ni sheria nyingi ambazo tumezifanyia marekebisho, na sheria hii ya mwaka 98 inatakiwa ipitiwe upya ili iendane na utoaji wa huduma haki za wananchi katika kijiji na katika jamii, ili kufaidi matunda ya uhuru na kuwa na uhusiano bora baina ya serikali kuu na wananchi wenyewe. Asante.